Nimekuja tena kwa video niliona ina trend sana kwa mtandao. Na hii video ni ya pasta mmoja, pasta tunampenda sana. Na wewe pasta unaitwaje?
Majina yangu ni Prophet Daktari Victor Kanyari.
Huyo ni Pastor Kanyari tunampenda sana. Nataka uelezee watu umekuja hapa kwa sababu gani?
Nimekuja hapa kuomba msamaha kwa ajili ya ile jambo ambalo lilifanyika Sunday.
Connecting.
Haya, nataka uelezee kwa mtu mwenye aliona hii video ama kwa mtu hajaona hii video, lakini kwa Mungu anajua vile kulienda. Mwambie kuliendaje.
Kuna msichana ambaye ni msichana wa TikTok,
Okay, huyu msichana ni wa TikTok na anaitwaje? Ah, achana na jina. Huyu msichana ametoka wapi?
msichana wa kutoka Ukambani.
Haya, ametoka Ukambani. Huyu msichana ile makosa kubwa alifanya makosa gani? Nataka watu wasikilize vizuri hapa.
Alikuja akaniletea condom katika madhabahu.
Yesu!
What did you say?
Jamani. Sijui kama umeona vile nimeona. Mumeona vile shetani amejificha nyumba za Mungu aharibu nyumba zake. Very serious.
Ni kwa nini hizi drama zimekuwa kwa makanisa?
Kuna watu wanaendaga kanisa wanakuwaga wamejichanganya.
Kesheni mkiomba, msije mkaingia kwa majaribu. Hauombi, watu hawataki maombi.
Na wewe Pastor Ng'ang'a saa zingine unaongeanga vizuri, saa zingine unaongeanga vibaya. Na saa hii umeongea vizuri sana.
Eh? Eh?
Ndio nakwambia saa zingine unaongeanga vibaya.
Niongee vizuri niolewe.
Pumbavu sana.
Haya, wacha tuachane na hiyo story ya Ng'ang'a. Wewe Kanyari, wakati madamu alikuambia ako na zawadi yako, wakati alikupatia hukujua ni nini?
Mimi sikujua.
Haya, wakati alikupatia hiyo zawadi, wewe ulifikiria ni nini? Juu watu walikuwa wamekuangalia.
Akili yangu iliniambia pengine ni sadaka ameleta, maana kanisa sadaka peke yake ndio ziletao katika madhabahu.
Okay. Na wakati ulifungua,
Lakini kufungua karatasi nikakuta ni condom.
jamani. Hayayaya, aibu gani kwa madhabahu? Mungu musameheni.
Hakuna mtu akoseangi.
Okay. Umewahi ona kwa kanisa ingine vitu kama hizo zikipelekwa?
Sijawahi ona mtu ambaye anaweza leta vitu kama hizo katika madhabahu.
Na juu watu wanataka kujua hapa, huyu alikuwa mshirika wako.
Niliangalia nikaona ni mgeni, hajawahi ingia ile kanisa tena,
Aha. Na huyu msichana ameokoka.
yeye hajaokoka, hajui mambo ya Mungu, ni vile tu aliniona katika TikTok akaamua kuja kanisani.
Aha. Haya, wacha tukuje hapa. Wewe Pastor Kanyari, hauna mshirika mmoja unaweza chagua awe anasimamisha wageni kwako, wanasema majina yao.
Kila wakati wageni wakiingia kwa kanisa yangu, mimi hupeana ruhusa.
Haya, unawaambiaje?
Nasema ya kwamba simama, salimia watu na uambie watu umetoka wapi.
Hapo sawa. Na hapa kuliendaje huyu msichana? Hakuna mahali ulimuita, yeye ndiye alijisimamisha. Kuliendaje?
Kuwa na matiktokers wengi, tiktokers wengi walikuwa wamehudhuria ibada ya Sunday.
Okay. Hii TikTok itakuja kukuagusa. Uliingia TikTok mpaka watu wa TikTok ndio wanakuja wengi kuliko watu wa kanisa. Okay, kukaendaje?
Akajisimamisha akasema, Prophet Kanyari simama. Nikasimama,
Badala ya wewe umsimamishe ni yeye alikusimamisha. Kwa nini?
maana yeye ni mgeni wangu,
Ayayayaya, hapo tuliteleza.
God have mercy upon
Hata kama kuteleza si kuanguka, tulikuwa tumebakia kidogo tuanguke. Mungu ametusikilia.
na akasema ako na zawadi yangu.
Hata kama alikuwa na zawadi yako, haukuchukua ni kitu kubwa kukuambia usimame.
Si kuchukua ni kitu kubwa, lakini ndani ya moyo nilisikia nimeudhika.
Tukimalizia, ulikuwa unataka kuambia watu nini?
Samehe kwa hiyo jambo lililotokea,
Kwangu nimekusamehea, na hiyo jambo ikijirudia tena,
alitajirudia tena.
ongea na watu uwaombe msamaha, mpaka kwa Mungu uombe msamaha.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Kwani unataka kuomba sorry mara ngapi?
Sorry 100. Naomba msamaha.